Anaitwa Ushindi. Alishinda kuanzia wakati ule mpaka leo. Bwana pewe sifa. Na sasa ni mshindi kweli kweli. Bwana pewe sifa. Hata nasaha ya kumwambia, namwambia tu mwanangu, mjukuu wangu, Mungu akubariki kwa kutupa heshima kiasi hiki. Wakati huu ni wakati mbaya, dunia imeharibika. Si wasichana wengi ambao wanafikia hatua hii, na hasa wanaokaa mazingira ya mjini, wote tunafahamu. Sasa usiende na jidaia hilo, ile nguvu uliyokuwa nayo wakati uko nyumbani, sasa usiseme umemaliza. Hapa unaenda kuona kazi ya unyumba, kazi ya kuwa mama. Kamtunze mume wako, kaitunze familia yake, kawe mwaminifu kwa kila kona. Lakini hutayaweza hayo usipomwomba Mungu akakupa hekima, ukaliepuka lile neno kwamba mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake yeye mwenyewe. Mimi sikitakii hilo, na kutakia mafanikio mema, na hata yale ambayo sikuweza kuyafikia kuyasema, najua Roho wa Mungu ni mwaminifu sana, ataongea na wewe, na wewe najua ni mtu wa Mungu. Mungu akubariki, uendelee kupambana na kushinda, na kizazi chako kiendelee kushinda, maana najua utapata watoto kwa mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Yale ambayo sikuyafikia, Mungu atajazia. Bwana apewe sifa.
Jumamosi Kigoma mjini, wakati atakuwa sasa anaingia kwetu, tunawakaribisheni Kigoma mjini Sanganigwa, na mwemwemele yao ya kanisani itakuwa kibirizi kwa kanisa la MM. Kwa hiyo tunakukaribisheni. Changu tunasema hivi, murakoze.